Wakazi wa Lunsar nchini Sierra Leone wanakabiliwa na hali ngumu ya maisha baada ya kufungwa machimbo ya madini ya chuma mjini Marampa waliokuwa wakitegemea kwa mapato yao. Idadi kubwa ya watu wameondoka mjini humo kutafuta kazi kwingine, mji huo ukisalia mtupu, kinyume na ilivyokuwa awali ambapo ulikuwa na shughuli nyingi za kiuchumi. BMJ Muriithi anasoma ripoti kamili.
Miezi 5 baada ya mamlaka nchini Sierra Leone kufunga machimbo ya dhahabu katika mji wa Lunsar, wakazi wa mji huo wanakabiliwa na hali ngumu ya maisha. Abdulahi Bangura, ambaye alikuwa mmoja wa watu 1700 waliokuwa wameajiriwa katika machimbo ya madini ya chuma, anaeleza hali ngumu ya maisha anayoipitia hivi sasa.
The mining areas, all their hope is on mining.
Watu wanaoishi hapa walikuwa wanategemea uchimbaji madini.
Most of them cannot not even embark on agriculture.
Kwa sasa wengi wao hata hawawezi kufanya shughuli za kilimo.
Just depend on mining, mining, mining.
Hali ni ngumu sana kwa watu hapa baada ya uchimbaji madini kupigwa marufuku.
So if that
Bangura, aliyekuwa akifanya kazi ya kuunganisha umeme kwenye migodi, alikuwa anategemea mshahara wake kukidhi mahitaji ya familia yake na watu wa jamii yake. Anasema anajitahidi sana kupitia hali hiyo ngumu kutokana na mzozo kati ya Rais Julius Maada Bio na kampuni ya kimataifa ya kuchimba madini. Bio aliitaka kampuni ya madini ya SL, ambayo ni sehemu ya kundi la wafanyabiashara la Gerald, kulipa kiasi kikubwa cha pesa kutokana na mapato kutoka katika migodi ya Marampa. Mwishoni mwa mwaka uliopita, Rais Bio alifutilia mbali leseni ya kampuni ya SL na kusimamisha shughuli zote za kusafirisha madini ya chuma nje ya nchi, biashara iliyokuwa ikiiletea Sierra Leone robo ya mapato yake yote.
Buildings are going to be dilapidated. People are going to move out. So the entire town, township of Lunsar will become yet again another ghost town.
Kila kitu kitasimama, majengo yatakuwa matupu, watu watahama na mji mzima wa Lunsar utabaki bila watu. Mimi kama mzaliwa wa mji huu, inauma sana.
So as someone from Lunsar, this hurts.
Abdulahi Bangura ni miongoni mwa watu wachache walio na vipande vidogo vya ardhi ambapo wanasema kwamba wanafanya shughuli za kilimo, akipanda mboga na kulisha familia yake.
with the government.
Hatujasikia lolote kutoka kwa serikali.
For the Minister of Mines to come and explain to us what is between them and the government.
Kwa mfano, waziri wa madini hajawahi kuja hapa kutuambia kuhusu kinachoendelea.
Nothing else.
BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.